Na moja kwa moja rada inaanzia makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ametoa rai kwa wazazi na walezi wenye watoto wenye ulemavu kuacha tabia ya kuwaficha na kuwanyima fursa ya kupata elimu. Lucia Eustache ndiye ambaye amepewa kibali na rada kuja na ufafanuzi wa taarifa hii.
Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Kondoa mara baada ya kutembelea shule ya msingi Iboni inayojumuisha watoto wenye mahitaji maalum akiwa katika ziara ya kikazi wilayani humo katika mkoa wa Dodoma. Dr. Mpango amesema licha ya serikali kujenga miundombinu ikiwemo mabweni na madarasa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, bado idadi ya watoto hao imeendelea kuwa ndogo katika vituo vya kutolea elimu.
Watoto hawa tusiwafiche. Kwa kama hivi kuna nafasi 200 kwa ujumla wake, lakini watoto waliopo ni 30 peke yake. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi na walezi tutumie nafasi hii kuwatafuta hao watoto, kuwaleta nao ili waweze kupata huduma hii muhimu.
Makamu wa Rais amesema kitaaluma watoto wenye mahitaji maalum wana uwezo mkubwa pamoja na vipaji, hivyo amewataka viongozi wa serikali, dini, vyama na wananchi kutoa msisitizo wa kuwatafuta watoto wenye mahitaji maalum waliopo majumbani na kuhakikisha wanapelekwa kupata elimu.
Kwa kuwa tuna nafasi hapa, ndugu zangu wa Kondoa, wale ambao bado wamebaki nyumbani waleteni kwenye kituo chetu hapa.
Shule ya Iboni inayojumuisha watoto wenye mahitaji maalum imekamilisha mradi wa ujenzi wa mabweni mawili ambao umegharimu shilingi milioni 270.9.
Nam, kutoka Dodoma sasa tuelekee huko visiwani Zanzibar, Kizimkazi, ambapo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema utalii wa urithi ni muhimu kuendelezwa visiwani humo kwa kuwa ndio unaoongoza katika kuingizia fedha nyingi za kigeni katika nchi na kuchangia kukuza uchumi na ajira kupitia sekta hiyo. Kwa hiyo hapa Mwajab Shafi ana undani wa taarifa hii.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema hayo huko Makunduchi katika shamra shamra za kuelekea kilele cha tamasha la Kizimkazi baada ya kuyapokea mashindano ya mbio za baiskeli zilizoanzia mjini Unguja hadi Makunduchi na eneo la Kibuteni hadi Koba Makunduchi kwa wanawake na wenye ulemavu. Akifafanua, Othman amesema Zanzibar inaelekea kupiga hatua kubwa katika sekta na maendeleo ya utalii kutokana na kuwepo kwa utajiri mkubwa wa rasilimali za vivutio vingi vya urithi, lakini urithi huo hauwezi kuwa na tija kubwa kama inavyotarajiwa iwapo wageni mbalimbali hawatokuja Zanzibar wakaweza kuona alama hizo muhimu za urithi wa nchi zilizopo kihistoria.
Tamasha hili ni muhimu sana katika kurithisha huo utalii, kurithisha huo utamaduni wetu, kurithisha urithi wetu kwa kupitia na uwe na faida katika utalii katika nchi yetu. Lakini sio tu utalii, lakini na sisi wenyewe tuijue kwamba hizo ndio alama zetu.
Kwa upande wake, waziri wa utalii na mambo ya kale Mudrik Ramadhani Soraga amesema kwamba tamasha hilo ni fursa maalum kwa watu wa kusini kufungua zaidi sekta ya utalii, ambapo pia tamasha limetumika katika kutoa mafunzo kwa makundi mbalimbali yakiwemo wajasiriamali, wakulima, wafugaji na wasanii.
Tuna vivutio vingi ambavyo tukivielezea na tukavitangaza vizuri, basi ni imani yetu kwamba mkoa huu utazidi kufunguka kwa kupokea idadi kubwa ya watalii, lakini vile vile kuhamasisha uwekezaji katika eneo la utalii.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ni baadhi ya wadhamini wa mafunzo hayo, ambapo amesema maonyesho ya tamasha la Kizimkazi ni fursa kwa upande wa uwekezaji, sababu yanakutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali. Mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba amesema mara baada ya kufungwa kwa mafunzo ya wajasiriamali kwa inatumia fursa ya uwepo wa matamasha kama la Kizimkazi kwa sababu ina jukumu la kuifikia sekta rasmi Na sekta isiyo rasmi ambayo imebeba kundi kubwa likiwemo la wakulima, wavuvi, wafugaji na wajasiriamali wengine.
Maonyesho yote haya ya Kizimkazi kwetu sisi yana maana kubwa sana, kwa sababu pia tunaangalia fursa za uwekezaji ambazo zinajitokeza maeneo mbalimbali yameguswa hapa, including shughuli za utalii. Kwa hiyo tunaangalia pia fursa zilizopo za uwekezaji, na mwisho wa siku uwekezaji huu ni muhimu kwetu sisi kama taasisi ya hifadhi ya jamii ili kuzidi kujenga uwezo.
Na turejee tena kuliangazia jiji la Dodoma ambapo leo hii ikiwa ni siku ya tatu tangu watuhumiwa wa ubakaji na kumwingilia kinyume na maumbile binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam wafikishwe katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na kusomewa mashtaka yanayowakabili, ambapo kesi hiyo inaendelea kwa kuwasikiliza mashahidi ambao wameletwa na upande wa jamhuri. Huyu hapa Nura Muhamedi ndiye ambaye amepewa kibali na Rada kuja na ufafanuzi wa taarifa hii.
Kesi hiyo namba 23476 ya mwaka 2024 iliyohairishwa jana kutokana na muda wa kusikiliza mashtaka kuisha, ambapo kati ya mashahidi watano walioletwa na jamhuri walimsikiliza shahidi mmoja ambaye hata hivyo hawakumaliza na kuendelea naye leo. Mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Renatus Mkude amesema kinachoendelea kwa sasa ni kutoa ushahidi ambapo majina ya mashahidi yamefichwa ili kutoharibu mwenendo wa kesi. Mesha Kingamando ni miongoni mwa mawakili wanne wa upande wa utetezi baada ya kuhairishwa kesi hiyo jana. Alieleza sababu za kesi hiyo kusikilizwa katika chemba ya mahakama badala ya mahakama ya wazi. Kwa mujibu wa mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kwamba kesi hiyo itasikilizwa kwa siku 4 mfululizo kuanzia Jumanne hadi Ijumaa Agosti 23, 2024. Watuhumiwa katika kesi hiyo ni askari wawili akiwemo wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ MT MT 140 105 Clinton Damas, askari magereza C 1693 Praygod Mushi na wenzao Rod Lema na Nixon Jackson. Tofauti na siku ya kwanza ya kesi hiyo ambapo watuhumiwa hao waliletwa na Land Cruiser Hardtop Mkonga, leo wamefikishwa mahakamani hapo na basi linaloleta watuhumiwa wengine mahakamani hapo. Kesi hiyo itakayoendelea tena kesho inasikilizwa bila waandishi wa habari kuingia chumba cha mahakama kufuatia mwenendo wa shauri hilo.
Tuelekee mkoani Simiyu sasa ambapo watu 108 wanashikiliwa na jeshi la polisi kufuatia maandamano yaliyozuka mapema leo hii katika mji mdogo wa Lamadi wilayani Busega mkoani humo ili kushinikiza uwajibikaji wa jeshi la polisi na serikali kudhibiti matukio ya kupotea kwa watoto ambayo wamesema yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika eneo hilo. Taarifa zaidi huyu hapa Anastasia Po anasimulia.
Wananchi hao waliojitokeza kushiriki maandamano hayo wameeleza kilichowapa msukumo wa kushiriki katika maandamano hayo.
Hapa kuna hiyo changamoto kweli ya kupotelewa na watoto, na nadhani ni takriban kama kaya kama 10 zimeshaathirika na hili tatizo. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hii, wananchi kuanza kuchukua hatua hii ya kuanza kuandamana kwenda kituoni ni kwenda kupata msaada.
Watoto ni wanapotea na wanapata vingine wamekatwa vichwa. Juzi tumekuta Rukungu mtoto amekatwa kichwa, lakini mpaka ameharibika pale, mtoto wa shuleni, shule sekondari, lakini hatujaona kitu kinachoendelea kwa kweli, hamna kitu kinachofanyika mpaka wananchi kuja kupandwa hasira za hivyo. Ina maana ni vitu vilivyokuwa vimewashinda sasa kuvumilia.
Watoto wanapotea, baada ya kupotea unakuta watoto wametolewa figo mara sehemu za asili. Kwa hiyo kuna juzi hiyo kuna mtoto na mtu na dada yake wamepotea. Sasa wananchi wameamua kuandamana kujua nini suluhisho kuhusu huyo binti na mdogo wake waliopotea.
Juzi likatokea tukio Itongo, binti wa miaka 15 akiwa na mtoto mgongoni wa mwaka mmoja amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Hatujui chochote kilichoendelea mpaka jana, hakuna chochote kilichoendelea.
Mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salim akaeleza hali ya matukio ya watoto kupotea katika kata hiyo, huku akitaja uharibifu uliosababishwa na waandamanaji hao.
Sisi kama viongozi tunashughulikia taarifa tunazozipata. Kwa mimi kama kwa miezi zaidi ya mitatu niloka hapa, taarifa ya tukio la kupotea kwa watoto nilopata kutoka kwenye kata la Lamadi, kituo hichi cha polisi, ni taarifa hii ya juzi tarehe 19 usiku, lakini hatuna taarifa nyingine za watoto kupotea. Pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Mmeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe, kituo chetu wamejaribu kuchoma kituo, walizuia magari yote, wakawa wameanza kuharibu miundombinu mbalimbali ya serikali, lakini wakaanza kuharibu hata vitu vya watu binafsi. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ni vyema kukaa chini kuongea na kujua tatizo ni nini na kuchukua hatua ya pamoja.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya akawataka wananchi wa kata ya Lamadi kutojichukulia sheria mkononi wanapopata changamoto.
Sisi kama viongozi wa serikali, mimi kama mkuu wa wilaya na timu yangu, ofisi yangu iko wazi masaa 24. Kama tukio limeletwa hapa, na zipo kesi nyingi ambazo nazipokea kwa simu kutoka kwa wananchi na nazishughulikia, sio zile ambazo zinakuja tu nazipokea kutoka kwa jeshi la polisi. Wapo wananchi wengi wananipigia, wananipa malalamiko yao na taarifa nazishughulikia kwa wakati na majibu mimi mwenyewe nawapa. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, ikitokea wanakero, wanaona katika ngazi moja hawajashughulikiwa, basi sisi kama viongozi tupo, watoe taarifa na tutawapokea na tutazishughulikia.
Kutoka hapa wilayani Busega mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.
Asante sana Anastasia kwa taarifa hiyo. Na rada sasa inarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo wadau wa maendeleo ya jamii kutoka mashirika tofauti wameitaka serikali kupitia mamlaka zake kusimamia sheria kwa ufanisi ili haki ionekane imetendeka katika kesi ya ubakaji na ulawiti kwa binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inayowakabili watuhumiwa wanne ikiwemo askari wawili. Rajab Chwaya ndiye ambaye amepewa kibali na Rada kuja na ufafanuzi wa taarifa hii.
Tumekuwa tukiripoti vitendo vya ukatili, afisa ustawi anasema mimi sina hata bajeti, sina hata nauli. Kwa hiyo bajeti itengwe na serikali kwa ajili ya kushughulikia vitendo vya ukatili.
Ni ishara yenye lengo la kupaza sauti ili ifike kwa mamlaka husika, ikilenga kuitetea jamii ya watu tofauti wanaopitia mateso, matusi, lugha ya ubaguzi pamoja na unyanyasaji wa kijinsia unaotajwa kufanyika katika maeneo tofauti hapa nchini. Hivi karibuni kumeibuka tukio la ubakaji ambalo limekuwa likionekana kwenye mitandao ya kijamii na kupelekea kuibua hisia kwenye jamii, huku akiitaka serikali isimamie sheria kwa maslahi ya binti huyo, lakini pia kunusuru maisha ya watu wengine watakaofanyiwa vitendo vya aina hiyo. Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na masuala ya kutetea haki za wanawake, watoto na jamii kwa ujumla, Sofia Ligilahe, akielezea tukio hilo pamoja na kutoa wito kwa mamlaka husika, amesema kukithiri kwa matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kunaiweka jamii ya wahanga katika hatari ya kiusalama.
Ukatili wa kimwili ni 12,243, ukatili wa kisaikolojia au wa kihisia ni 7,403, ukatili wa kingono 13,216. Kwa hiyo mnaweza mkuona kabisa kwamba jamii yetu sio salama, hatuko salama. Na kama hatuko salama, ina maana maendeleo yatakuwa sio, yani maendeleo sio rahisi, kwa sababu tunatengeneza kizazi ambacho hakitakuja kusimama.
Sheikh Suleiman Gubi pamoja na Msafiri Mwajuma ni baadhi ya wadau wa maendeleo ya jamii na usawa wa kijinsia. Hapa wanaeleza utayari wao katika vita ya kupambana na ukatili wa kijinsia.
Napinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na niko tayari kuonesha ushirikiano kokote, na mashawaambia mimi nimejitolea muhanga, hii hali iondoke.
Rushwa zinaharibu sana hizi kesi. Unakuta mtu kweli kabaka na anaachiwa, mtu kalawiti na anaachiwa. Hiki kitendo kinaathiri sana, na wale wanaotakiwa kwenda kutoa ushahidi kwa ajili ya kuisaidia mahakama, basi waende mahakamani kutoa ushahidi ili kuisaidia serikali na ili kukomesha vitendo hivi. Watu wakienda jela, kiukweli vitendo hivi vitapungua.
Naam, na sasa tumwangazie Swahiba Mwewe. Ana nini leo? Huyu hapa.
Hebu tazama miundombinu ilivyoharibika jamani. Da! Unaona eh? Hapa ni katika daraja la Kayonza linalotenganisha kijiji cha Bihanga kata ya Burunguru na kijiji cha Kitoko kata ya Mabunda wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Jicho la mwewe linatazama kwa masikitiko makubwa sana kuona miundombinu hii inatelekezwa mpaka inabomoka kiasi hiki. Ndo utunzaji wa mazingira huu? Ah, jamani, inasemekana daraja hili na barabara hii vilianza kuharibika kidogo kidogo mpaka ikafikia hatua hii ya kusombwa na maji na watu kupata shida, lakini bado hakuna kilichofanyika. Hii siyo sawa jamani, Watanzania wanapata shida hapa. Tazama bodaboda wanavyopita hivi, wakiteleza kidogo, si wanaangukia kwenye shimo hawa? Ah! Hii ni hatari sana. Hivi mnaohusika na miundombinu hii ya barabara, mnaona kweli? Sasa hebu fikeni hapa mrekebishe. Kila mtumiaji wa miundombinu hii atumie kwa usalama kabisa. Mwewe hana shida na ninyi, ila tu ameonyesha adha wanayopitia wakazi wa Bihanga na Kitoko, kisha anaruka zake kurudi Kiotani. Huyu.